Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Lailatul Qadri khairum min lailati maulidihi sallallahu alaihi wasallam, kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakusema hivyo, bali Mwenyezi Mungu akasemaje? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi. Tunaelewana? Sio ni bora kuliko usiku wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukimtaka dalili, ukisema lete dalili kwamba usiku wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr, na wewe nikikutaka dalili utaitoa wapi? Kwamba nipe dalili kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni mtukufu kuliko, utaitoa hiyo dalili? Maana ukiniletea Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, ni khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi, lakini hakukuambiwa ni bora kuliko usiku. Ushaelewa? Hiyo ndio ilmu shekhe. Hiyo ndio ilmu. Halafu usiku wa Lailatul Qadri ulikuwepo kabla ya kuja Mtume? Haukuwepo eh? Je, ungekuwepo kama asingekuja Mtume? Usiku wa Lailatul Qadri ni neema alopewa nani?
Mtume
Sasa kwa nini uwe mtukufu kuliko? Ndo Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami na Al-Imam Ibn Hajar Al-Qastalani, na vigogo hivyo wamesemaje? Wamesema Lailatul Maulidi, usiku wa Maulidi, usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdhalu, ni bora zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadr, liannaha lailatu dhuhuri nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio usiku alodhihiri nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Usiku wa Lailatul Qadr utukufu wake ni kwamba ndio siku ambayo Qur'ani ilitolewa katika Lauhil Mahfudhi kuja kwenye Baitul Izza. Uelewa? Baitul Izza, kutoka Lauhul Mahfudhi kuja Baitul, ndio maana ule usiku ukapata nini? Na usiku wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini umekuwa mtukufu?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hebu fananiza sasa, kipi kitakuwa kitukufu hapo? Mtume sallallahu. Sio maneno matupu tu. Usije na maneno matupu tu kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko.
Siku aliozaliwa Mtume
Sasa hayo ni maneno matupu, yanahitaji nini? Ilmu, yanahitaji wanazuoni wamesemaje. Hapo nimetaja wawili, ni wengi. Kuna alimamu anaitwa Ibnul Abidina, wamjua huyo, katika hashia. Maneno haya ameyanukuu al-Imam al-Allamatu at-Tahawi kutoka kwa baadhi ya Mashafi. Na wapeni hiyo muondoke nayo. Asema anna afdhala layali lailatu maulidihi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abidin asema hivi, bora ya masiku ni siku gani?
Aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mimi niseme maneno anavyoni au niseme maneno ya wale maneno anavyoni? Haya hapa sasa. Huyo Ibnu Abidina anasema maneno hayo kwamba usiku alozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio usiku bora kuliko masiku mengine. Uelewa? Siku inayofuata nini? Thumma Lailatul Qadri, kisha sasa ni usiku wa Lailatul kisha thumma Lailatul Israi wal Miraj, usiku wa tatu kwa ubora ni usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Isra wal Miraj. Usiku wa nne thumma Lailatu Arafa, ni usiku wa Arafa. Ile siku ya kufunga somo ya Arafa ndio usiku wa nne kwa ubora katika mausiku yote. Thumma Lailatul Jumua, kisha ni usiku wa nini? Kila ikiingia usiku wa Ijumaa ni usiku mtukufu. Thumma Lailatun Nisfi min Shaaban, kisha ni usiku wa nisfi Shaabani. Thumma Lailatul Idi, kisha ni usiku wa nini? Ibn Abidina huyo.